Na unaomba kiasi gani. Mungu anaitizama imani ili akujibu. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Na Biblia inaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. I want you to know this. Anaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, maana yake kwanza, ili imani iwe imani lazima kuwe na matarajio. Ili imani yako iwe active, for your faith to be active, you need to be expectant. Kuna vitu lazima uwe unatarajia, lazima uwe na matarajio, maana imani ni kuwa na uhakika, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Watu wengi anaweza kafikiri kuwa na imani lakini hakuna kitu anatarajia. Kuna mtu anaingia kwenye maombi lakini hakuna kitu anatarajia. Kuna mtu anamuomba Mungu kwa habari ya ndoa yake lakini hakuna kitu anatarajia. Wakati imani ni kuwa na uhakika. Faith put your hope into substance. Imani inafanya matumaini yako yawe substance, kwa sababu matumaini bila imani ni matumaini, lakini matumaini yakichanganyikana na imani yanakuwa substance. Ndio maana anasema imani ni kuwa na uhakika. Faith is assurance. Faith is assurance. Faith is assurance. Uhakika. Lazima unapoenda kuomba au unapoombewa, lazima uamini kwamba Mungu yupo. Lazima uamini kwamba anakusikia, na lazima uamini kwamba anajibu. Ndio maana Yesu akasema, na mnapokuwa katika kuomba, aminini kabisa yale mnayoomba mmepewa, mmeshayapokea, tayari yamekuwa ya kwenu. Faith is assurance, assurance of things hoped for. Kwa hiyo unapoomba, unapotamani Mungu afanye kitu chochote kwenye maisha yako, uwe na uhakika, na uhakika ni uhakika wa matarajio. Kwa mfano, unamwomba Mungu unahitaji mume, lazima uwe na matarajio. Wakati unaenda kuomba, lazima uwe unatarajia kupokea mume, una uhakika na matarajio. Sasa check, anasema ni matarajio ya vitu visivyoonekana. Maana yake ni uhakika wa matarajio ya vitu, bayana ya vitu visivyoonekana, vitu visivyoonekana. Kwa mfano, let me put it this way. Imani ni kama the art of ownership, ni kama hatimiliki. Imani ni kama hatimiliki. Imani ni hatimiliki ya uponyaji wa kwako. Imani ni hatimiliki ya baraka zako. Imani ni hatimiliki kwamba utaolewa. Imani ni hatimiliki kwamba hautakufa na korona. Imani ni hatimiliki kwamba umebarikiwa. Hatimiliki maana yake ni kwamba sasa ndo anaposema faith is assurance of the, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka nikwambie hayo mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, ukinunua gari leo au ukinunua kiwanja, wale watu wakisha kuja kupima wa CDA, wakisha kuja kupima kile kiwanja chako, wanakupa hati miliki ya kiwanja. Wanapokupa hati miliki ya kiwanja, ile hati miliki ndio art of ownership. Ule ndo umiliki, haki ndio umiliki. Maana yake hili sio kwamba ili watu wajue una kiwanja, sio lazima ubebe kiwanja chako, wala huwezi kubeba kiwanja ukatembea nacho barabarani ili watu wajue bwana John ana kiwanja au Esther ana kiwanja au Sebastian ana kiwanja. Hapana, unatembea na hati miliki. Kwa hiyo mahali popote utakapoonyesha hati miliki ya kiwanja chako, tutajua huyu jamaa ana kiwanja. Mahali popote utakapoonyesha hatimiliki ya nyumba yako, tutajua this guy ana nyumba. Mahali popote utakapoonyesha hatimiliki ya gari lako, tutajua huyu mtu ana gari. So imani ni hatimiliki. Kwa hiyo mahali popote unapoenda kuomba ukionyesha hatimiliki yako ya baraka, imani ni hatimiliki ya kubarikiwa kwako. Kwa hiyo ukionyesha ile hatimiliki, tunajua huyu amebarikiwa. Ukionyesha tu, unapokea all you deserve, and you have to know you qualify for God's best. You are qualified for God's best. Umekuwa qualified kupata vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu wote walioungana na Bwana ni roho moja pamoja naye. Sasa hivi hapo ulipo, kamata mahali panapouma kama wewe ni mgonjwa. Inawezekana una mgonjwa Sio wewe ni mgonjwa, lakini una mgonjwa. Inawezekana ni mume wako au mke wako au baba yako au mama yako au mtoto wako au rafiki yako. Ninataka uunganishe, connect your faith, unganishe imani yako. Join us this time. I want to pray for the sick. Connect, connect, connect. Wherever you are, connect, connect your faith. Inawezekana kuna mgonjwa unamfahamu mahali, ndugu yako au rafiki yako nani, connect, connect, connect. In the mighty name of Jesus as we pray. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatamka uponyaji na ninaachilia.